Habari zenu, karibuni tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha mapenzi na mahusiano, sehemu pekee unayopata elimu kuhusu masuala mazima ya mapenzi na mahusiano. Leo nakuletea mambo 8 ambayo hutakiwi kumwambia mwanaume, na hii ya leo ni maalum kabisa kwa ajili yako wewe mwanamke mwenzangu. Kabla sijaendelea, kama bado haujasubscribe, hapa chini jamani kuna kidude chekundu kimeandikwa subscribe. Ukikibonyeza tu utakuwa tayari umekwisha kusubscribe. Tunaenda moja kwa moja kwenye mada yetu. Mimi naitwa Yustar Mgaya. Karibu sana, twende wote. Jambo la kwanza ambalo hutakiwi kumwambia mwanaume, hivi na wewe unajikuta mwanaume? Unapomwambia mwanaume kwamba hivi na wewe unajikuta mwanaume, ina maana unamvua wanaume wake, unauweka pembeni. Kwamba sasa kama anajikuta mwanaume, ina maana yeye si mwanaume. Hujamuweka kwenye nafasi ambayo anastahili ama unamuona kwamba ni mwanaume. Kwa hiyo unakuwa umemtoa wanaume wake. Na kwenye situation kama hii utakuta labda watu walikuwa wanazungumza, ikatokea mwanamke ameropoka, hivi naona jikuta mwanaume, inatokea ugomvi kabisa, kwa sababu pale unakuwa umemvua mwanaume wanaume wake na umeweka pembeni, hawezi kukubali, utajikuta mmegombana na vitu kama hivyo. Jambo la pili ambalo hutakiwi kumwambia mwanaume, ulithubutuje? Mnaweza mkawa mpo kwenye maongezi, mnaongea tu, labda amefanya kitu ambacho hakutakiwa kukifanya. Sasa katika kumuuliza unamwambia, hivi ulithubutuje wewe? Usimwambie ulithubutuje, muulize kwa nini ulifanya hivi. Labda alifanya hivyo kwa sababu aliona kuna mapungufu mahali, akasema ngoja nifanye kwa namna hii. Kwa hiyo ukimuuliza ulithubutuje, yani ni kama unaongea na mtoto, ulithubutuje wewe? Ni kitu fulani ambacho hakina heshima ndani yake. Muulize kwa nini ulifanya hivi. Kama ana maelezo atakwambia. Kwanza ukishamwambia tu ulithubutuje, hata kama ana jambo ambalo anataka kukuelezea, yani unamkata, yani hawezi hata kuelezea tena, kwa sababu hiyo ni kama disrespect ambayo unakuwa unamuonyesha. Muulize vizuri, kwa nini ulifanya? Uliona nini mpaka ukaamua kufanya hivi na si hivi? Atakwambia kwa namna iliyokuwa njema. Jambo la tatu ambalo hutakiwi kumwambia mwanaume, wanaume wote wapumbavu au wanaume wote mbwa. Unaposema wanaume wote wapumbavu au wanaume wote mbwa, naye huyo uliye naye ni mwanaume vile vile. Kwa hiyo ukisema wanaume wote wapumbavu, ina maana na yeye umemweka ndani yake, kwa sababu na yeye pia ni mwanaume. Sasa na huwezi ukamtoa ukamtofautisha ukamweka nje ya, wakati na yeye jinsia unaoizungumzia hapo ni jinsia ya kiume ambayo na yeye pia ni mwanaume. Kwa hiyo mwanaume ukizungumza vitu kama hivyo, muda mwingine anaweza asiongee akanyamaza, lakini moyoni umemhurt. Anaweza asiseme, lakini kama umeweza kusema wanaume wote mbwa, na mimi hapa ambaye niko hapa ni mbwa vile vile. Kama umesema wanaume wote wapumbavu, ina maana mimi ni mpumbavu vile vile, kwa sababu na mimi ni mwanaume. Umeona hapo eh? Kwa hiyo hutaki kuongea mbele ya mwanaume wako ama mchumba wako ama mpenzi wako kwamba wanaume wote ni wapumbavu ama wanaume wote ni mbwa. Na yeye pia umemweka humo humo. Kwa hiyo na yeye sasa unapokuwa unazungumzia wanaume wengine, hawa wanaume hawa wote ni mbwa, wanaume wote ni wapumbavu tu, yani wanaume hawana maana kabisa, yani wanaume wote, yani wewe unawa include wote. Bora sasa hata ukiwa unaongea ni wanaume, yani wanaume wote wana tabia mbaya au nini, lakini wewe ndo hata uko tofauti nao, hapo kidogo unakuwa umemtoa. Lakini wewe unasema wanaume wote ni mbwa, naye ni mwanaume. Wewe Wanaume wote wapumbavu, wote wapuuzi, na yeye ni mwanaume. Kwa hiyo akikaa kutafakari, mimi natoa pesa zangu, nampa huyu, namhudumia, anataka kusuka nywele, nampa pesa, anaenda saluni. Mbwa mimi natoa tena hela, nampa yeye, anaenda saluni. Mbwa huyo huyo anatoa, wewe anakuhudumia, una shida hii anakupa, yeye ni mbwa. Hivi unafikiri huyo mtu uliyemuita mbwa atafanya tena hayo aliyokuwa anayafanya kwa ajili yako? Hawezi akayafanya, kwa sababu umemshusha thamani. Yaani wewe umemwona mbwa, sasa mbwa hawezi hudumia mtu. Mbwa hawezi kufanya wewe uende saluni. Mbwa hawezi kufanya wewe upendeze, na mbwa hawezi kuwa hata mume wako. Mwisho wa siku inafika hawezi hata kukuoa kwa sababu umemwita mbwa. Sasa mbwa anafungaje ndoa na wewe binadamu? Kwa hiyo utajikuta hata mahusiano hayo hayawezi kufika mbali, yanaishia njiani kwa sababu ya kauli zako tu mbovu mbovu. Wewe mwanamke, badilika dada. Jambo la nne ambalo hutakiwi kumwambia mwanaume, wanaume huko nje wananitaka, yaani nikitembea natongozwa kila mahali. Unakaa unamwambia mwanaume wako kwamba wewe unatakwa huko nje, yaani wewe mimi unanifanyia hiki kitu, yaani mimi natakwa kila mahali, nikitoka hapa nikitembea hapa mpaka mjini. Natolea mfano sasa huo, nikitoka hapa hadi mjini nimetongozwa na wanaume hata 200 wanafika. Wewe unakuwa tu unakaa na mimi unanichukulia chukulia tu kawaida kawaida, Na kuomba hela niende saluni haunipi, Nataka mimi nitoke na marafiki zangu na kuomba hela unipe haunipi, Wenzio wananitaka huko nje, wako wengi wananitaka leo kesho, wananililia. Yaani wengine hadi nikipita hadi wengine wanagaragara, wengine sasa wanavuka hadi mipaka. Mtu anasema, yani nakwambia, yani mimi naliliwa wewe. Yani mimi nikipita huko nje, watu nakwambia, yani naweza watu wakaniomba namba, yani wananitongoza watu hata 200 wanafika. Sasa mwanaume akikaa akifikiria kwamba yani kumbe mimi niko na mwanamke ambaye anatongozwa na watu 200 huko sijui 300, na maana huyu mwanamke siku yoyote anaweza akaniacha, hana commitment na mimi. Na ndio maana anaweza akaongea vitu kama hivi kwamba mimi natakwa huko, kwa sababu kama umejicommit na mtu, hata kama ukitakwa huko, mwanamke kutongozwa ni kitu cha kawaida. Na kama hutongozwi, hata wewe ambaye unaangalia, kama hutongozwi dada, kuna tatizo. Lakini mwanamke lazima utongozwe. Sasa wewe usiichukulie hiyo kutongozwa kwamba wewe yani ndo mzuri umekuwa ni malaika. Hapana, kila mtu anatongozwa, kwa sababu mwanamke unatakiwa utongozwe. Kwa hiyo usione kwamba eti sasa unatongozwa basi unaanza kumwambia mpenzi wako hivyo eti unataka sasa aone yani kwamba wewe yani ni kama rubi, yani unataka yani sasa sijui akuonaje akutetemekee yani. Kwa sababu wengine wanaongea hivyo ili mwanaume amtetemekee sasa. Unae, jamani kumbe anataka na watu huko nje, watu wengi kila sehemu akipita wanamtongoza, wanamtongoza. Mwanaume mwenye akili anaona yaani huyu mpaka anakuja anaanza kuongea, mimi nataka huko na watu, wewe unanifanyia hivi. Ina maana huyu siku yoyote, wakati wowote anaweza hao wanaomtaka nje akawakubalia. Kwa hiyo huyu sio kumwamini amini sana. Umeona, unaanza kuondoa kitu ndani ya huyo mwanaume. Unaanza kukitoa mwenyewe kwa mikono yako. Taratibu kabisa unakiondoa kwamba huyu kumbe anatongozwa kila muda. Na actually ni kitu cha kawaida kutongozwa, lakini hayo maneno unayokuja sasa kumwambia kwamba wananitongoza huko, ina maana wewe vile wanavyokutongoza tongoza hauna commitment na mtu wako. Na ndio maana unaweza ukamwambia muda wowote wake kutongoza ama siku yoyote unaweza tu ukamuacha kwa sababu unajiona wewe sasa ni keki yani. Jambo la tano ambalo hutakiwi kumwambia mwanaume ni lini unaenda kwa wazazi wangu. Muache mwanaume mwenyewe aamue kutoka ndani ya vilindi ama ya kilindi cha moyo wake kwenda kwa wazazi wako. Hivi unafikiri huyo mwanaume hajui kwamba anatakiwa kwenda kwa wazazi wako? Huyo mwanaume hajui kwamba anatakiwa kufuata taratibu za ndoa? Hajui? Huyo mwanaume anajua kila kitu. Wewe Unapo raise hiyo hoja ya kwamba ni lini utaenda kwa wazazi wangu, ina maana unamlazimisha huyu mwanaume aende kwa wazazi wako, hata kama yeye hajaamua kutoka ndani kwenda kwa wazazi wako, kwenda kuonana na ndugu zako. Kwa sababu kama mtu anataka kwenda kwa ndugu zako, hauna haja ya kumwambia. Yeye mwenyewe kwanza atawatafuta ndugu zako, ataenda kwa ndugu zako, atakuulizia kuhusu ndugu zako, atafika na atafuata taratibu. Ngoja nikwambie, wako watu wengi sana ambao wamewalazimisha wanaume kwenda kwa wazazi wao, na wanaume wakaenda kwamba unataka niende kwa wazazi wako, sawa, twende. Anaenda, unafika pale unamtambulisha na yeye anajitambulisha kwa wazazi wako. Mwisho wa siku watu wanaolewa, lakini humo ndani ndoa zinawaka moto, kwa sababu huyo mwanaume umemlazimisha. Hakuamua mwenyewe kwamba nataka nikuoe, ila ulimlazimisha akuoe. Na wengine ndo ile wanaenda, mwanaume anajitambulisha kwenu, mwisho wa siku anapotea. Utakuwa umejitia aibu hata wewe. Umeenda kumtambulisha mtu mpaka kwa wazazi wako, kasema sijui. Wengine sasa wanatoaga mpaka mahari, Wanaita mpaka ndugu ukoo, wanakuja hapo. Akishamaliza mwanaume, kwa sababu ulimlazimisha, akishamaliza na anatoa kabisa na hiyo mahari anatoa vizuri, akimaliza anapotelea mitini. Hiyo ndoa haifungiki, amekuachia aibu. Wako watu wengi ambao wamefanyiwa vitu kama hivyo, wengi. Wengine wanaachwa makanisani na mashela yao. Kanisani mwanaume hatokei, yuko saluni, yuko saluni, saluni mpaka kesho, mtu hatokei. Kwa nini? Umemlazimisha, hajafanya kwa kutaka mwenyewe. Muache huyo mwanaume aamue mwenyewe kutoka ndani kwamba sasa mama, nataka niende kwenu, nataka nikuoe. Mwanaume halazimishi. Mwanaume akiwa anakupenda atafanya chochote ili mradi akupate, ili mradi awe na wewe. Atafanya chochote, chochote ambacho kinatakiwa kufanyika atakifanya, hata kama kupanda milima na kushuka, hata kuvuka maji atavuka. Mwanaume anayekupenda anataka kuwa na wewe. Sasa ukiona wewe unamlazimisha ama unataka aende vile unataka wewe, akifanya hivyo unavyotaka wewe, utakuja kulia my dear, utakuja kulia. Tulia, mwache mwenyewe aamue kutoka ndani ya moyo wake. Jambo la sita ambalo hutakiwi kumwambia mwanaume, wewe sio taipu yangu, basi tu. Unamwambia mwanaume wako hivyo, wewe sio type yangu, basi tu, yani ilitokea, lakini yani mimi, yani basi tu hivi. Unajua mimi ni mrembo, unajua mimi ni mzuri, eh? Unajua ulibahatika sana wewe, yani wewe una bahati, eh? Yani wewe sio type yangu kabisa. Yani mimi kwanza nilikuwaga nataka wanaume wenye vifua, mwanaume mwenye kidari, mwenye six pack, mwanaume aliyepanda hewani, mwanaume yani unamwangalia yule kule, eh? Basi tu sijui ilitokea nini nikaangukia kwenye mikono yako, eh? Jamani, unatakiwa sasa unitreat vizuri, Unajua umepata mwanamke mzuri kama mimi, eh? Unatakiwa unitreat vizuri, sio wewe hivi unavyofanya. Yaani mtu unataka sasa wewe uwe kama malikia, yaani unataka akutetemekee huyu mwanaume, atetemeke mbele yako dada, Unataka yani sijui yani awe sijui hata anakubeba mgongoni huko hapo, wewe sasa ndo uone sasa una amani. Na ukishamwambia mwanaume eti wewe sio type yangu basi tu, ina maana cha kwanza ambacho kinaonekana haujamridhia huyo mwanaume, haujampenda, uko naye basi tu, labda kuna uko naye umefata labda vingine, labda pesa, eh? Kwa sababu huwezi sema mtu eti wewe sio type yangu basi tu. Kwa hiyo basi nini? Ina maana wewe kama mimi sio type yako, ina maana yuko type yako.
Na hiyo type yako ikisha kujia sasa, mimi hauwezi kuendelea kuwa na mimi. Utaifuata ile type yako, utaenda nayo, kwa sababu mimi umeshaniona sio type yako. Mwanaume lazima ajifikirie hivyo. Lazima. Hata kama ni wewe, mwanaume anakuambia maneno kama haya, utajisikiaje? Tena sisi wanawake ndio huwa tunakaa yaani mtu anaweza akalia hapo mpaka akagalagala. Yaani mimi unaniambia mimi sio type yako. Yaani hilo swala linabebewa bango. Linabebewa bango nakwambia. Yaani mimi sio type yako. Umeniambia. Na hivi vitu unajua haya maneno uwaga ni kipindi, yani kipindi ambacho yanaongeleka kile mnapiga tu story. Wewe sasa ndo story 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 tena, dada umejiachia tena. Yaani wewe mimi sio type, yani unajua sio type yangu basi tu. Yaani una bahati sana. Hebu niangalie mimi, mtoto shepu shepu. Mtoto yani hata nikiwa mbali kule naangaza hivi na melemeta. Yaani mimi ni mzuri nyie. Tena hapo ndo unajiangalia kwenye kioo. Ila mimi mzuri jamani. Hebu ona hii shape. Yaani wewe sio type yangu basi tu. Mwanaume anajifikiria, kumbe anaona mimi sio type yake. Basi sasa huyo mtu mimi namuoa kazi gani? Type yake aisubiri ije imuoe. Utakaa hapo kwenye mapenzi dada miaka 10, unatoa macho hivi mpaka mashavu yanaanza kuporomoka. Uko hapo. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume umeshamuondoa ile moyo, anaona kwamba yeye sio type yake. Sasa mtu ambaye sio type yako anakuoaje? Hawezi kukuoa, naye atabaki na wewe hapo anakutumia tu. Mimi sio type yako, ngoja tu tusogeze gurudumu sasa mama, wakati unasubiri type yako ikiwa inakuja taratibu. Ikiwa inakuja taratibu type yako, na mimi nitakuwa naendelea kukutumia, alafu yenyewe ikija sasa itakuchukua muende. Jambo la saba ambalo hutakiwi kumwambia mwanaume, sijui kwa nini napoteza muda wangu na wewe. Unajua inafika point, sawa tunapata hasira, sawa kuna ile hiyo lazima iwepo. Kwanza mahusiano yasipokuwa na kapilipili tunasema kidogo hayanogi, unajua Yaani mahusiano hata vikombe kabatini vikikaa lazima vigongane, yani mkea kidogo Yaani hivyo. Na mahusiano yasipokuwa hayana hata ka ugomvi kidogo jamani, sasa mtapendanaje? Mapenzi yanapoa. Mkishagombana pale hapo sasa, yani ndo kama yanaanza upya tena. Ndo kama kuna kucha, yani jua linaanza kuchomoza. Umeona? Sasa pale kwenye kaugomvi dada, unamwambia ni sijui kwa nini napoteza muda na wewe. Anaona oh, okay. Kumbe huyu mwanamke anaona anapoteza muda akiwa na mimi Aha, sawa. Kwa hiyo kuwa na mimi anapoteza muda wake. Kwa hiyo kama sasa anapoteza muda wake, kwa hiyo yeye hana muda na mimi. Ndio maana anasema anapoteza muda wake. Ina maana kuna muda wake ambao alitakiwa aende akaspend sehemu nyingine, yuko hapa anaupoteza for nothing akiwa na mimi. Sasa kisha ona unasema hivyo, anaona okay. Kwa hiyo kama hapa kwangu anapoteza muda, kwa hiyo na mimi acha nimpotezee muda. Na yeye sasa anaanza kukupotezea muda. Kwa sababu wewe si unaona kwamba yeye anakupotezea na hakupotezei actually, labda tu amekosea sometime, lakini wewe umeshahisi anakupotezea muda. Kwa hiyo na yeye anaona sawa, kama wewe umeona nakupotezea muda wako, basi na mimi ngoja na mimi sasa nikupotezee kweli, alafu tuone nini kinachotokea. Usimwambie mwanamume kwamba naona kama napoteza tu muda wangu hapa. Usimwambie. Kwa sababu ukimwambia hivyo unamfanya sasa na yeye unamshtua akupotezee kweli, kwa sababu anaona wewe huna mpango naye. Jambo la nane na la mwisho ambalo hutakiwi kumwambia mwanaume, kuwa basi mwanaume. Hii na ile ya kwanza kama vinashabihiana, Ile ya kwanza inasema Hivi na wewe unajiona ni mwanaume? Hii unamwambia kuwa basi mwanaume. Yaani utakuta kuna kitu labda amefanya, kuwa basi mwanaume na wewe. Kwa hiyo yeye sio mwanaume. Yeye ni nani? Dada, nakuuliza wewe. Awe mwanaume hapo alipo ni nani? Sio mwanaume. Ni nani? Wewe. Utaachika, utaachika wewe mpaka useme 4. Utaenda kwa huyu utaachwa, kwa yule utaacha, mashavu hayo yatashuka yaburuze miguuni. Unasubiri ndoa uipate. Usimwambie mwanaume eti kuwa basi mwanaume. Kwa hiyo hapo alipo ni nani? Hapo alipo jinsia alionayo ni ipi? Unaweza ukatuambia jinsia alionayo ni gani? Kama kuna jinsia ya kiume na ya kike, hiyo wewe ambaye unasema awe mwanaume na hapo tayari ni mwanaume, unataka awe na jinsia gani ili awe mwanaume? Hebu tuelekeze. Unataka awe mwanaume gani? Na wengine unakuta wako kwenye majibizano hivi ama ugomvi, mtu anasema nipige, nipige kama wewe ni mwanaume, Nipige kama wewe ni mwanaume. Atakupiga tena, analenga kwenye huo huo mdomo wako nge, ili akuonyeshe kwamba yeye ni mwanaume. Utaumuka mdomo dada. Utaumuka huo mdomo wako unasema nipige kama wewe ni mwanaume. Ni mada inanichekesha. Mwingine anasogeza kabisa hadi na sura. Nipige nakwambia, nipige kama wewe ni mwanaume. Kama mwanaume kweli nipige. Sasa ili naye akuprove kwamba yeye ni mwanaume. Kwa sababu akikuacha ina maana yeye sio mwanaume, si ndio? Kwa hiyo inabidi akupige ili aonyeshe kwamba yeye ni mwanaume. Kwa hiyo kama ni lingumi, unakula lingumi la hapo hapo mdomoni, nge. Si unataka ujue kwamba yeye ni mwanaume? Sasa anakuonyesha. Kwa sababu akikuacha sio mwanaume, ina maana akikupiga sasa, yes, utajua kwamba yeye ni mwanaume na atakupiga kweli. Jamani, natamani kuendelea. Mada tamu sio tamu jamani, mada pambe sio pambe. Najua mada ni pambe. Sasa hebu na nyie niambieni hapo kwenye comment, ni neno gani ambalo umewahi kumwambia mwanaume? Najua sio haya tu niliyoyazungumza, yako maneno mengi sana. Hebu andika hapo chini na nini kilikutokea. Drop comment yako hapo chini. Nasoma komenti zote na ninazijibu. Jamani, nasoma zote na nazijibu. Nataka niwakumbushe tu, kama hauja subscribe, jamani hakikisha umesubscribe. Hebu oneni mada tamu kama hizi kila siku zinakujia. Sasa ili uzipate lazima uwe umesubscribe. Bonyeza hicho kidude chekundu hapa chini hapa kimeandikwa subscribe. Ukikibonyeza tu utakuwa tayari umesubscribe. Na kila napoposti mada tamtamu kama hizi utakuwa unazipata na kuzitazama, na pia unatuambia kwa upande wako una experience gani, ni nini kimetokea huko kwenu, utatuambia. Lakini pia nataka niwaambie ya kwamba komentini ni mada gani unataka mimi niizungumze. Popote pale ulipo, wewe komenti tu, mimi nitaizungumza kwa ajili yako wewe. Ona jinsi gani ninavyokupenda. Ninawapenda sana sana sana, haielezeki. Jamani, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Mwambie rafiki yako na rafiki yako amwambie rafiki yake kwamba mapenzi na mahusiano ndo habari ya mjini. Bye bye. Mwah.